May the Lord open our mind that we may receive good imaginations in the name of Jesus. Hiyo is another deliverance. Hallelujah. Kuna deliverance inafanywa mawazo ya kwamba huyu mtu nginya ũkoria mũndũ ũreciririe atĩa ũgĩka ũũ. Sema amen. Kwa sababu ni mawazo.
Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama imechukua muda, najua Bwana.
Maana aonavyo nafsi mwake ndivyo alivyo.
Maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Sema amen.
Amen.
Na hii nimesoma ili tukaelewe ya kwamba wewe ni kile ambacho unafikiria. Bwana Yesu asifiwe. Are we together? Bwana Yesu asifiwe. Maandiko imesema, na nikurudia, tunarudia Reverend, tusomee tena
Tunasoma Methali 23 kuanzia mstari wa 7.
23. Yes, sikiliza.
Maana aonavyo nafsini mwake
Maana aonavyo nafsini mwake
ndivyo alivyo.
ndivyo alivyo.
Akuapia haya, kula, kunywa, lakini moyo wake hauui pamoja nawe.
Akuambia haya, kunywa, lakini moyo wake. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo maandiko inasema ya kwamba aonavyo mtu nafsini mwake hivyo ndivyo yule mtu alivyo. Bwana asifiwe. Na hii inataka kumaanisha ya kwamba vile mwanadamu, vile wewe unafikiria, uko hivyo ulivyo. Bwana asifiwe. Uko hivyo ulivyo, na hawezi ukawa zaidi ya jinsi unavyofikiria. Bwana Yesu asifiwe. Vile unavyoona, you work on what you can see. Sema amen. Kile ambacho unaona ndani yako, hiyo ndio unaweza ukaifanyia kazi ili ikue kile ambacho umefikiria, kile ambacho umewaza. For example, hii mjengo vile unavyoiona, vile unavyoiona ukiwa pale nje, vile unavyoiona ukiwa ndani, ni picha ambayo imetoka katika mawazo ya mtu. Sema amen. Inawezekana mtumishi wa Mungu hakutuita atuulize mnataka iende urefu kiasi gani. Inawezekana hakutuita atuulize hii madhabahu mnataka ikae namna gani. Sema amen. Sema amen kubwa. Lakini hii yote ilikuwa katika mawazo ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Hii yote ambayo unaona hii marebo hii ni kitu ambacho kimetoka kwa mawazo ikakuja kwa reality. Aonavyo mtu moyoni mwake, hivyo ndivyo alivyo. Na hii ni kumaanisha ya kwamba kuna limitation kubwa ambayo haitokani na Mungu kwa mawazo ya mwanadamu. Kuna limitation ambayo Sio Mungu ameiweka katika mawazo ya mwanadamu, ila ni limitation ambayo imetokana na adui. Sitasoma, lakini kuna mahali in the book of Ephesians inasema ya kwamba the God of this world, Mungu na ni shetani wakati huo ya dunia hii, amepubaza mawazo, amefuga mawazo ya watu na kuiweka giza. Sema amen. Toya guoko gwaku ũguo na igũrũ, sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, mawazo yangu ipambazukiwe na nuru na mwangaza wako.
Mawazo yangu ipambazukiwe na nuru na mwangaza wa Bwana.
Sema amen.
Amen.
There is how the devil akijua ya kwamba future yako ni kubwa, anaweza akakamata mawazo yako ili usiwaze kulingana na hiyo future yako, ama unateswa kiasi ya kwamba you cannot think beyond or outside the box. Bwana asifiwe.
Amen.
Vile mtu anapofunguliwa mawazo yake, unapofunguliwa in your imagination, hapo ndipo unapofunguliwa katika mawazo yako, hapo ndipo nguvu za kutenda zimelala. Sema amen. Lazima ufunguliwe katika mawazo yako ili usikae kulingana na limitation ya mawazo yako. Hallelujah. That you may spread, ukaweze kuenea kulingana na kile ambacho kiko ndani ya mawazo yako. Kwa hivyo maandiko imetuambia ya kwamba anavyoona mtu, as the man thinketh, as he thinketh so he is. Hawezi ukapita mawazo ambayo uko nayo. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi ukapita mipaka ya mawazo yako. Wewe huwa umewekewa mipaka na hiyo mawazo yako. Sema amen. Sema leo. Sema leo Mungu afungue mawazo yangu. Maana mawazo inapofunguliwa, you can see far. Unaweza ukaona mbali, na ukiona mbali, hivyo ndivyo utakavyokuwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama itaweza kuchukua muda, lakini aonavyo mtu nafsini mwake, hivyo ndivyo alivyo. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni katika wakati umewaza, when you imagine big things in your life, unapowaza mambo makubwa. Na ningelitaka nikuambie ya kwamba from beginning, kutoka pale mwanzo, Mungu alipomuumba mwanadamu, alimuumba na uwezo wa kuwaza, na uwezo wa kufanya imagination, na whatever he could imagine lazima ingekuwa. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa amemuumba, na kile ambacho shetani anacheza na mwanadamu nayo ni kumpokonya ama kumunyang'anya uwezo wa kuwaza. Sema amen. Wakati Yesu alitembea na wale mitume ama wanafunzi wawili walipokuwa anatoka wanaelekea Emmaus, maandiko inasema ya kwamba hawakumjua anayeongea na yeye ni Yesu, maana walitembea wakaenda pamoja safari, na maandiko inasema ya kwamba walikuwa wanamwambia, kwani wewe unakaa peke yako Yerusalemu? Haujasikia ya kwamba kuna mwanaume mzuri sana tulikuwa tumempenda, na yule Tulikuwa tunatarajia mambo makubwa yake yatafanyika. Sema amen. Yesu akawaambia ai, akajifanya ni kama yeye siye Yesu, akafanya ni kama anataka kupita, akaingia nao kwa nyumba, maana walimusurutisha aingie kwao. Yesu, maandiko inasema ya kwamba alipowapatia mkate wakafuguka mawazo yao. Kumbe shetani anaweza akapubaza mawazo. Uko na baraka hapo, lakini bado mawazo imefugwa. You have no the power to imagine because the Lord has put the power of imagination in somebody. Sema amen. Nguvu ya mawazo ndiyo nguvu ambayo inafungua kifuri ya future ya mtu. Bwana asifiwe sana. Ile mawazo ikafunguliwa, na maandiko inasema ya kwamba walipofunguliwa wakamjua, wakajua aya, kumbe ni Yesu ambaye tulikuwa na yeye. Asubuhi ya leo nataka uelewe ya kwamba as the man thinketh so he is, alivyo aonavyo moyoni mwake ama nafsini mwake, hivyo ndivyo huyo mtu alivyo. Na ndio nimesema ya kwamba kutoka mwanzo kuna kitu shetani hucheza na mawazo ya mwanadamu, ili akishaweka giza katika hiyo mawazo, yule mtu hatapita mipaka fulani. Bwana asifiwe. Yule mtu hatapita mipaka fulani, na unless somebody ama Mungu au aangazie hiyo mawazo, akupatie good imagination. Sema amen. Hiyo mawazo itaendelea kupubazwa. Sema nimekataa. Mawazo yangu haitapubazwa. Sema amen. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo kuna kitu ambacho, na wacha nikuambie, mara nyingi huwa tunasema mambo ya evil imagination. Hakuna wakati tunasema good imagination. Huwa mara nyingi huwa tunasema mawazo mabaya. Jizuie mawazo mabaya, acha mawazo mabaya. Ni kana kwamba sasa hakuna nafasi ya good imagination. Sema amen. Ni kana kwamba hakuna mafundisho ya good imagination. Kwa hivyo mtu anaweza akawa amejizuia sana asiwaze mabaya, lakini hana nafasi ya kuwaza mazuri. Bwana asifiwe. Mtu anafanya kazi kubwa ili mawazo yake isiwaze mabaya. Are you getting? Unafanyia mawazo yako kazi kubwa ili uache mawazo mabaya, lakini ulipoacha mawazo mabaya haukuingia njia ya kuwaza mazuri. Unakaa hapo, niĩ ndiendaga gwĩciria ũru. Bwana asifiwe. Maana watu wengi ama mwanadamu, kile ambacho kilichafuliwa ni kitu kinaitwa mawazo. Sema amen. Na kwa hivyo mwanadamu umasikini wake ni kwa sababu anaacha kufikiria mabaya, lakini is not working to think positive. He is not working for the good imaginations. Sema amen. Inua mkono, sema kutoka leo nimeachana na mawazo mabaya na nitawaza mazuri. Sema amen. Yaani mtu anafanyia mawazo yake kazi ili afikirie mazuri, ili aachane na kufikiria mabaya. Lakini hakuna kufanyia kazi mawazo yake ili afikirie mazuri, maana hapo ndio siri iko. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Tukikibishana tu na muda, wacha tusome katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 6 mstari wa 5.
Mwanzo 6 mstari wa 5. God is working on your imagination.
Tunasoma Mwanzo 6
Mwanzo 6
mstari wake ni wa 5.
wa 5.
Bwana akaona ya kuwa
Bwana akaona ya kuwa
maovu ya mwanadamu
maovu ya mwanadamu
ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote.
ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake siku zote. Ni mwanyita.
Nirudie tena.
Bwana asifiwe.
Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu
Bwana akaona ya kwamba maovu ya mwanadamu
ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake
ni makubwa duniani, na kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya siku zote.
ni baya siku zote.
Akasema nini?
Mstari wa 6. Bwana akaghairi
Bwana akaghairi
kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyoni.
duniani, akahuzunika moyoni.
Bwana akasema,
Bwana akasema,
nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi,
nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi,
mwanadamu na mnyama
mwanadamu na mnyama
na kitabaacho.
na kitambaa. Atafikisha hapo tu, Reverend.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kile ambacho kinakasirisha Mungu hapo ambacho tumesoma ni mawazo ya mwanadamu, mpaka Mungu anasema nimeghairi, I repent to have created man, kwa sababu mawazo yake kutoka akiwa ni mabaya. Sema amen. From the youth ni mabaya. Kwa hivyo kuna mahali mawazo huwa, kuna age mahali ambapo mawazo huwa imechafuliwa, inachafuliwa, na ndio inalegwa. Sema amen. Mawazo yako ndio inalegwa. Mawazo yako ndio inalegwa. Ndio Mungu anasema hapigi kelele kwa sababu ya mawazo mazuri. Hapigi kelele kwa sababu ati mtu huyu amewaza mazuri. Anapiga kelele kwa sababu ati mwanadamu kila mawazo, makusudi ya mawazo yake, every imagination is evil. Haleluya. Kwa hivyo mwanadamu akiwa ameketi mahali, maita maingĩ ona ũngĩkora mũndũ na hau ecirĩtie ũmũrie ũgwĩciragia atĩa, nĩ evil. Ekũimaginaga evil. No rĩu kũgiana kũrĩa aragiana nakuo, Bwana Yesu asifiwe, ni kugiana kwa evil mind aweze kuovercome. Sema amen. Lakini anapo overcome the evil mind, haingii kwa good imagination, atembelee hiyo njia sasa ya good imagination. Sema amen. Anakwamia kama zimepakania hapa, hii ni ya evil imagination. Anasikia hii evil imagination, nakosea Mungu, kwa hivyo anaachana na evil imagination, lakini haendi na hii njia ya good imagination, yeye anakuwa stuck. Sema amen. Hallelujah. Sema amen. Kile ambacho kimefanya mwanadamu akuwe stuck ni kwa sababu anaachana na evil imagination, na kile chochote anapigana nacho ni evil imagination, lakini hafikirii mazuri. Ye anafikiria kukaa hapo kwa stage. Sema amen. Na kuna watu wamefanya utafiti kidogo, wakasema mwanadamu zile vitu naona ameumba huku duniani, maana zimetokana na imagination zake. Gari ni mtu aliketi akaimagine hiyo gari na akatembelea hiyo njia ya imagination ya gari. Sema amen. Akatembelea hiyo njia, akapelekana na hiyo gari ambayo anaiona kwa mawazo yake, akaona ikiwa na miguu ya aina hii, hiyo gari itaitwa gari. Sema amen.
Kwa sababu he is working now upon towards the good imaginations. Hallelujah. Nuranyita. Bwana asifiwe sana. Tauga kutoka leo. Inua mkono sema kutoka leo. Nimeachana na mawazo mabaya na nitafuata njia ya mawazo mazuri. Good imagination. Hallelujah. May the Lord open our mind that we may receive good imaginations in the name of Jesus. Hiyo is another deliverance. Hallelujah. Kuna deliverance inafanywa mawazo ya kwamba huyu mtu nginya ũkoria mũndũ ũreciririe atĩa ũgĩka ũũ. Sema amen.